Rais wa Iran ameonya kuhusu matokeo yasiyoweza kutenduliwa ya vita vya kikanda. Hayo ameeleza wakati vita kati ya Israel na makundi mbalimbali yanayopigania katika ukanda wa Gaza. Rais Pezeshkian amesema kwamba nchi hiyo itatetea kundi lolote linalotetea haki zake na lenyewe pia. Pezeshkian pia alisema alipoulizwa iwapo Iran itaingia kwenye mzozo kati ya Israel na Hezbollah, hakufafanua lolote. Makumi ya maelfu ya watu wamekimbia kutoka miji na vijiji vya pande zote za mpaka na mapigano ya kila siku kati ya vikosi vya Israel na Hezbollah vikiwa vinaendelea. Israel imesema inapendelea suluhu za kidiplomasia ambalo lingefanya Hezbollah isogee mbali zaidi na mipaka yake. Hata hivyo, Hezbollah ambayo pia inasema inataka kuepusha mizozo ya pande zote, inasema kwamba kumalizika kwa vita huko Gaza ndiko kutakomesha mapigano. Juhudi za kusitisha mapigano Gaza zimekwama baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo yanayoyumba kati ya Qatar, Misri na Marekani. Sera ya kikanda ya Iran imewekwa na walinzi wa mapinduzi wasomi ambao hujibu tu kwa kiongozi mkuu Ayatollah Al-Khamenei, mamlaka ya juu ya nchi hiyo. Pezeshkian amesisitiza mara kwa mara msimamo wa Iran dhidi ya Israel na uungaji mkono wake kwa vuguvugu la upinzani katika eneo zima tangu kuchukua madaraka mwezi uliopita. Alipoulizwa kama Iran italipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas wa Palestina Ismail Haniyeh katika ardhi yake mwishoni mwa Julai, Pezeshkian alisema tutajibu kwa wakati na mahala mwafaka kwa njia inayofaa. Mauaji ya Haniyeh ambayo Teheran na Hamas wamelaumu Israel yamezusha hofu ya mzozo wa moja kwa moja kati ya Teheran na adui yake mkuu Israel katika eneo lililotikiswa na vita vya Israel huko Gaza na mzozo unaozidi kuwa mbaya nchini Lebanon. Walinzi wenye nguvu wa Iran na Khamenei wameapa kulipiza kisasi kikali kwa mauaji ya Haniyeh yaliyotokea wakati alipotembelea Teheran. Hadi sasa Teheran imejizuia kulipiza kisasi moja kwa moja dhidi ya Israel ambayo haijathibitisha wala kukanusha kuhusika kwake. Maafisa watatu wakuu wa Iran waliambia Reuters mwezi Agasti kwamba Teheran imekuwa ikihusika katika mazungumzo makali na nchi za Magharibi na Marekani ili kulipiza kisasi dhidi ya Israel kwa mauaji ya Haniyeh. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa kupitia katibu wake mkuu Antonio Guterres mara kadhaa imeviomba vyombo vya ulinzi vya Israel kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kwa ajili tu ya kuhakikisha raia wanaishi maisha ya amani. Guterres hata katika kipindi hiki anazungumzia sana juu ya masuala ya amani katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo bado limekuwa ni kizungumkuti, kwani kila kukicha makombora yamekuwa yakirushwa kila wakati na kiasi kwamba inakuwa ni changamoto kwa vita hivyo ambavyo vimechukua mwezi mmoja kumalizika kwa wakati. Hata hivyo, rais wa Iran Bwana Pezeshkian amezungumza mengi katika hotuba yake alipofika kwenye hoteli aliyofikia mjini New York, ambapo mbali na kukumbusha kwamba ni Marekani ndio iliyojiondoa katika mazungumzo hasa ya vita vinavyoendelea katika mataifa mengine, ikiwemo pia na jambo lake la masuala ya matumizi ya nyuklia, na Iran iliendelea kuheshimu ahadi zake, na ameongeza kuwa Iran haina vita au ugomvi na nchi yoyote ile, lakini inataka kuimarisha nguvu zake za kujihami na kuzuia mashambulizi kwa njia zinazokubalika, na silaha za nyuklia hazina nafasi yoyote katika mwongozo wa kiulinzi wa nchi hiyo ya Iran. Rais wa Iran Bwana Pezeshkian ameeleza pia kwamba amefurahi kukutana na wajumbe wa kundi la wazee wanaofanya juhudi za kujenga na kuimarisha amani na usalama duniani, na akasema tatizo kubwa la dunia ya leo ni nchi chache zenye nguvu na uwezo mkubwa ambazo zinafungua nchi zingine njia zote za kufikia ustawi na maendeleo kwa kutumia jina la demokrasia na uhuru. Rais Pezeshkian alihutubia baraza hilo la wazee, lakini akisema kwamba nyinyi mnaweza kufikisha sauti ya mataifa huru kwa nchi za Magharibi, nayo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itatoa msukumo na kuunga mkono hatua yoyote ya kuimarisha amani na usalama katika eneo la Asia Magharibi na duniani kote. Katika mkutano huo, miongoni mwa Wazungumzaji walimweleza ni pamoja na rais wa zamani wa Ireland. Amesema kundi la wazee hao limekuwa na uhusiano mzuri wa kirafiki na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akiashiria ziara iliyofanyika nchini Iran, hayati Kofi Annan akiwa mjumbe na mwenyekiti wa mzunguko wa kundi hilo, na akasema kundi hilo la wazee linasifia mitazamo na mielekeo ya serikali mpya ya Iran katika nyanja mbalimbali na iko tayari kutoa msaada na ushirikiano wa aina yoyote. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.